Nahitaji kumjua mama yako na yeye anijue mimi na mjukuu wake amjue. Jumapili usiponipeleka hii nyumba yangu utaona kama kituo cha polisi. Yaani utakuwa ukanyagi ndani kwangu. Pamoja na kuwa nimepangia kodi yako, ila utakuwa ukanyagi hapa.
Au kwa sababu mimi unanifikania basi unaona kwamba mimi nimwite huyu kiurahisi.
Sikiliza bwana Kipeto. Mimi sikuwa na umuhimu wa kuita wazazi wa wengine.
Kwa sababu unaona kama watu wote kama PIZZO, sio?
Hebu nionyeshe tofauti yako na PIZZO iko. Ni uamwele.
Hujawahi kupigwa wewe.
Na nani hasa?
Mama kubwa kwa nchini anakuja. Mama kubwa anakuja.
Waoga kama nyie. Kazi kuvuta bangi. Kaeni mvute bangi. Yule ni mume wangu mimi PIZZO ameoa jamani. Kama hamjaoa mtajijua eh. Katafutieni wa kuoa huko. Kazi kuvuta bangi hamna lolote pumbavu.
Afu wewe kuna zingo unajua. Yaani mwanamke mmoja unatusimamisha sisi tunatusumbua akili zetu.
So unaona semaje? Unasemaje?
Nisiwasikie tena siku nyingine hili swala. Maana naona tu mmeng'ang'ania tu imani zenu za kishirikina shirikina. Sawa? Nimesema inuka unywe dawa. Inuka sasa umeze dawa. Kurogwa, mbona daktari hajasema kama umerogwa? Chukua dawa hizi umeze. Hebu mpe maji hayo ameze dawa hizi.
Hivi kuna kitu gani kinachoendelea?
Kwani wewe hapa umeona kuna nini? Hivi wewe mume wangu, wewe utakuwa ni mzazi wa aina gani jamani eh? Mwanao anaumwa, badala ya kutoa pesa au kumpeleka mtoto hospitalini umeng'ang'ania tu masuala ya kishirikina. Unang'ang'ania tu mtoto karogwa. Hivi kweli?
Umemaliza? Nakuuliza umemaliza? Sikiliza mke wangu, mimi nimeyasikia mambo maneno yote uliyoongea.
Tulia, tulia hivyo. Tosa. Tosa. Basi sawa.
Anauma jamani.
Nenda potea.
Ndugu yangu.
Kwanza nataka kujua ni nani aliyetoa ruhusa ya upuuzi wako kumpa mtoto wangu anywe? Nani aliyetoa ruhusa hiyo? Mke wangu, tumia akili. Maarifa aliyokupa Mungu ni makubwa. Sasa basi, kwa taarifa yako, mimi nilikotoka nyinyi hamkujui. Ina maana mimi kuhangaika kwangu kote kutafuta madawa huko, leo onekane kwamba mimi mtoto wangu simpendi kweli? Inaingia akilini? Nimetoka, nimeulizia, nimejua kila kitu.
Amini kila kitu kitakaa sawa.
Baba, naomba unisamehe kama nimekosea. Yaishe jamani, mimi sipendi kuona mnagombana.
Sikiliza mwanangu, mimi nimekuelewa. Sio kwamba tunagombana. Huyu mamako anajifanya kimbelembele sana. Yaani anataka hapa mtaani kote wamjue kama yeye nani. Kwa taarifa yako, wewe utabaki kuwa mwanamke, mimi nitabaki kuwa mwanamume. Huwezi ukanitawala hata siku moja.
Mume wangu, wewe ni mtu mzima. Hivi mtu mzima wanawezaje kuingilia ugomvi wa watoto kweli jamani eh? Sasa wewe unajua matatizo ya watoto wa kike. Wewe unajua wanachogombania. Inawezekana leo hii mkienda ukagombana na watu wazima wenzio, sisi tukagombana, kesho wakawa pamoja. Tutaweka wapi nyuso zetu sisi?
Leo unanishangaza sana. Hivi kabinti kale unaweza kumfananisha na mwanangu? Yule si mtoto mdogo tu tena kinyago cha mpapule yule. Mwanangu mimi mzuri. Leo hii hata kama akitokea mwanamume wa kuoa, mimi mwanangu nitauza bei mbaya sana. Alafu kuna kitu nimekigundua kwako. Siku hizi wewe una
Halo. Uko wapi? Kuna issue?
Oya.
Mama yangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu.
Acha hizo nini?
Mungu fundi.
Fundi kafanya nini?
Yaani yule mwanamke.
Si huyo ndio tunapeleka mzigo. Huo mzigo tunapeleka huyo, ndio mteja wangu huyo.
Huyu.
Ah, mimi nafahamu siku nyingi.
Mama yangu.
Tiza nini? Tiza nini?
Tia simu mpaka sasa hivi sijawaona. Aya, poa basi nitakucheki. Poa.
Anaondoka sasa, anaondoka. Subiri bado.
Habari.
Oya. Vipi?
Safi. Niambie Koko.
Kama kawaida.
Mbona umeniweka rafiki yangu?
Mambo mengi sio tena mzigo sometime na tena.
Mzigo wenyewe uko wapi?
Oya, toa mzigo, toa mzigo.
Ya, huu hapa. Huu hapa. Hiyo ni iPhone 3 4, yani mpya, new model.
Unaendaje sasa bei?
Oya, oya vipi? Sema mbele.
Nini?
Bei yake nichukue.
Bei yake? Ah, hiyo chukua tu. Chukua nani, chukua tu. Kweli. Koko njoo, wewe chukua.
Oya.
Wewe nenda tutaongea baadaye. Nishajua kwamba simu na wewe nenda tutaongea vipi?
Uko poa Koko?
Asubuhi yuko poa, yuko poa.
yanafanana na ng'ombe au mbuzi.
Ha! Mume wangu, hawa ni watoto. Tena ni watoto na mimi na wewe. Mimi nina haki juu ya watoto na wewe pia. Kwa nini unafikia mbali kiasi hicho?
Una haki ya kuangalia pembeni kama mbuzi, una haki ya kuangalia mbele. Kama ungekuwa una haki nzuri ungeangalia mbele. Sasa unaangalia pembeni kama ng'ombe.
Haya sawa.
Alafu nina haki.
Haya, wewe ndio mwenye macho mazuri anaweza kuona vizuri, sawa?
Sasa wewe SIWEMA, nasema kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kuendekeza upuuzi. Kile ninachokiamini mimi na nyinyi ndio mkifuata. Sio upuuzi wenu wa hospitali mnaniletea hapa nyumbani. Alafu tambueni kwamba mimi ni baba yenu, yule ni mama yenu. Tena mimi ndio kiongozi wa familia. Tunaelewana? Mimi sipendi matatizo. Tena masuala kuniteta mimi sipendi kabisa.
Sasa hizi safi mama. Safi. Chuku, nina shida na wewe kidogo. Naomba niongee na wewe hapo nje.
Una nini kule? Hamna kitu, wewe twende tu tuongee shoga yangu. Dada samani dakika moja. Maana nimekutafuta sehemu zote ndio nikaambiwa uko saluni.
Kuna nini? Ya.
Tuliza boli. Usiwe na pupa kama unaoga nje mtoto wa kike. Shutu tulia kuingie. Unasikia? Mbona unakuwa una macho wewe?
Ha? Sina macho ina maana mimi nimekuwa papasi.
So hivyo shoga yangu. Wewe umekuwa kama msaliti, yani hatukuelewi kabisa sasa hivi, hatukusomi.
Kivipi yani? Sikuelewi.
Wewe ukumbuki tulivyokuwa na mashoga na JULITA kabla kipindi kile, kabla hajaenda hata chuo. Lakini sasa hivi mbona tusaliti?
Mimi naomba nisamehe shoga yangu. Maana siku ile nimekuja nimefuatwa hea hea maskini wa Mungu. Hata sijui naimba hivi tunaenda kumsuta mtu. Hata sikujua naenda kumsuta nani? Eh? Maana nafika pale nashangaa, ha, kumbe we. Mimi naomba nisamehe. Vipi yeye JULITA anasemaje?
Anataka mimi na wewe twende kwao. Kuna issue tunataka kufanya. Sasa tukaona sio mbaya kama tutakushirikisha na wewe. Ndio kanituma hivi nimekuja kukucheki hapa kama vipi twende hata sasa hivi.
Mimi wala sina hiana shoga yangu. Wangu nimalizie kusuka hapa tuongozane. Sawa?
Ila mimi sitoki hapa. Nakusubiri hapa hapa. Mguu wako mguu wangu twende.
Sawa, mimi nipo pamoja na nyie.
Ah, twende akakumalizia.
Nifanye maarifa, unajua?
Sasa Bwana Mondea, tusipoteze muda.
Ndio mzee wangu.
Naona bora niitumie nafasi hii kukupa maelekezo.
Naam. Ndio.
Huyu ndo mke wangu. Na maana kwamba ni shemeji yako.
Ndio. Asante sana shemeji. Nafurahi sana kwa kufahamu.
Karibu sana.
Asante sana shemeji yangu.
Mke wangu.
Naam.
Huyu ni mtaalamu wangu.
Mtaalamu? Kivipi, mbona sifahamu?
Huyu ni mganga wangu, ni mganga wangu.
Aha. Karibu.
Asante shemeji, nimekaribia.
Watoto wako wapi?
Watoto nimewatuma kidogo, wameenda kwa mama kubwa kwa ajili ya kupeleka hela ya upatu, lakini hawatokawia sana. Sasa hivi watarudi.
Hey, mambo. Poa, vipi?
Poa.
Niambie.
Mambo.
Oh, mzima.
Salome. Njoo. Mambo zenu.
Mambo.
Safi.
Mzima. Hey, wataisoma namba safari hii.
Tena.
Tutawajazia watu mpaka milangoni kwao.
Yule batiki tu.
Batiki?
Ndio, batiki.
Watu kama wale huwaga ninawaita laya. Maana yake ni wamekubuhu.
Mimi mwenyewe hata sielewi, mimi mnaniacha.
Wewe nawe. Laya ni malaya.
Na batiki?
Maana yake ni kama laya tu.
Yaani wewe mwenzenu haelewi kila kitu, yeye haelewi.
Mzungu.
Anyways, tuachane na hayo. Nimekuita Chiku ni kuulize wewe msimamo wako umesimamia wapi? Maana hata sikuelewi.
Sikia shoga yangu, wala usitumie nguvu kubwa kunielewa. Wewe toa sera, wanawake tuingie mzigoni. Ifuatacho
kwenda kumsuta mtu.
Sawa. Sasa bwana,
Naam mzee wangu.
Wewe ni mtaalamu wangu ninayekutegemea sana.
Sana tu.
Kama unavyoiona mazingira ya nyumba yangu hii. Hii ndio nyumba yangu na ile eneo lote naliona hili la kwangu mimi.
Ndio.
Kwa hiyo hapa upo huru kufanya chochote kile.
Ndio.
Umenielewa eh? Sasa ninachotaka kujua kama utaanzia hapa nje ama utaanzia ndani.
Baba mzee Kifeto.
Naam.
Hongera sana mzee wangu.
Nashukuru sana.
Kwa kweli mzee wangu hongera sana. Yaani uwanja kuanzia kule unakuja kuna hii hapa, unakwenda kule mpaka huku kote kwako mzee wangu.
Yaani kote kwangu. Yaani nikwambie kitu kimoja ndugu yangu.
Naam.
Mimi nilijipanga.
Bado umaliziaji tu. Ndio maana mipango ya pesa kidogo imekwama kwama kidogo.
Ndio, ndio. Vizuri sana mzee wangu. Basi haina tabu ninavyokutizama kule mpaka huku. Kazi itanibidi tuanzie hapa nje. Ile nikija kuingia ndani, nikirudi hapa nje tumemaliza kila kitu.
Sasa basi hamna shida.
Iko hivyo mzee wangu. Ndio, ndio. Basi ngoja nitazame vitu fulani hapa.
Yes.
Yule Siwema yule. Amna ringa akiwa na kile kibwana chake.
Sana. Mimi simpendi yule. Basi tu. Sema wakati mwingine sisi wanawake tunazuka kwa vitu vidogo tu. Lakini shoga yangu, naomba nisamehe sana nilotokea siku ile.
Mimi wala usijali Chiku. Mimi na wewe ni kama ndugu unajua. Yale yaliisha siku ile ile. Nilishakusamehe wala hamna shida.
Kiroho safi.
Kabisa roho nyeupe.
Guys, mimi naomba hizi conversations ziishie hapa hapa. Tutatafutana baadaye, sawa? Vipi? Yaani huwezi kuamini babangu ametoka kunipigia simu sasa hivi kwamba duka lake linaungua.
Ah, jamani, nyie. Kweli?
Pole jamaa, duka lipi?
Tuna maduka mawili, sasa lile kubwa ambalo liko mtaa wa Kongo ndo linaungua. Imagine jamani.
Yaani kweli binadamu wabaya. Yaani ndio nimeamini. Ah! Tumefikia huku. Yaani wewe lazima atakuwa ni Siwema na babake. Lazima.
Eh?
Siwema?
Ndiyo Siwema, yule baba mwanga wewe. Yaani kafikia hatua hii. Atatumaliza wallahi. Ha!
Anyways, nani Joa, just anyways, ngojeni basi mimi niondoke niwahi. Maki hata sielewi, yani sielewi. Tutaonana basi baadaye. Mimi naomba niwaache, right?
Nikusindikize basi.
No, no, usijali. I'm okay.
Jamani, nyie watu wabaya. Wana roho mbaya.
Hapo hapo.
Hmm?
Afadhali umerudi. Yaani hapa leo ni kizungumkuti tu.
Mama kubwa, sikuelewi.
Ni kweli itakuwa ngumu kunielewa PIZZO, maana umevaa miwani.
Unamaanisha nini mama kubwa? Unapoongea mimi nimevaa miwani.
Hiyo tu dalili tosha kwamba umevaa miwani, kumbe hata ujioni. Yaani umeshiba mwenyewe maskini ya Mungu. Sijui hata umekunywa pombe aina gani leo mume wangu.
Sasa ngoja mimi nikalale. Ni kweli kabisa mimi nimevaa miwani. Nimevaa miwani ambayo inanifanya mbele nisione. Yaani hapa naona mapicha picha tu. Na hii miwani mnajua nimepanga kuivaa lini mke wangu? Kesho asubuhi.
Bwana, hebu sikiliza. Mi leo nimeibiwa hazina yangu yote.
Hmm? Ha?
Na wewe ndo kwanza hutaki hata kunielewa.
Umeibiwa hazina? Hazina gani ulioibiwa mama kubwa? Na huyo aliyepata ruksa ya kuingia hapo ndani na kuchukua hazina na kukurudisha nyuma kimaendeleo, huyo nani? Hmm?
Yaani hapa kaa naongea na mzimu jamani. Yaani hapa ninaongea na mzimu. PIZZO. Kalale.
Sikiliza nikwambie, Mama K, mama kubwa, hilo swala la wewe kuibiwa hazina, ondoa shaka. Tomorrow morning, me I'm going to buy another hazina for you. Mapema sana.
Ama kweli kuya waone. Yaani kamelegea utafikiri kachunga kondoo kagonjwa.
Yaani mimi nishachoka. Najua kwa sababu nishatafuta hapa mimi sioni kitu kabisa. Unajisikiaje tunavyosemwa semwa hapa mtaani kisa ubabe wako wewe?
Wewe hayo maneno umeanza kuyasikia leo? Hayo maneno umeanza kuyasikia leo?
Siku gani ambayo hawajawahi kusema hapa mtaani? Kila siku endayo kwa Mungu lazima na hata kama waongee, PIZZO mimi hayanihusu. Waongee wasiongee sijali. Ila ninachokuambia ni hivi, PIZZO, nimechoka kuishi na mwanaume ambaye hajui majukumu yake. Hujui hata jukumu lako hata moja humu ndani. Wewe ni mwanaume wa aina gani? Kiukweli nimechoka PIZZO. Wallahi tena nakuapia. Nimechoka.
Unajua nini? Labda nikuulize wewe unashauri nini? Labda nikwambie kitu kimoja. Mama K, mimi ni mdudu. Yaani ruba, nikiingia hapa natembea na damu natokea hapa pwani. Lakini mimi kugombana na wewe sipendi. Ndio maana vyovyote unavyotaka kunifanya mimi nakwenda, lakini amini sipendi.
Wewe kuwa mdudu, kuwa mnyama, kuwa ruba, utajijua mwenyewe. Ila nakupa siku hizi mbili nataka kujua vitu vyangu viliko. La sivyo utanunua vipi?
Mama K, unaposema siku mbili nikurudishie vitu vyako, unakuwa umenionea sana. Lakini sasa
Hakuna cha sasa. Hakuna cha sasa. Futa hiyo kabisa, futilia mbali kabisa. Hakuna cha sasa hapa. Ifikapo jioni ya leo, nahitaji kujua vitu vyangu vilipo.
Kuomba msamaha. Unisamehe mimi pamoja na mke wangu aliyokosa akili. Maana mimi nasema amekosa akili. Yeye anajua dunia ilivyo. Anajua walimwengu walivyo.
jana nimemkuta mama watoto analalamika kishenzi yani.
Neza nguvu zao za kichawi unakwenda kuzipandikiza katika moyo wa mke wako ili awe asiweze kukubaliana jambo lolote litakalofanyika pale.
Kumbe huyo babu yangu yeye alikufa kwa miaka 7 iliyopita.
Hey!
Alipofufuka tu, alipokuja duniani alirudi na udevu huu.
Tutakachokifanya ni kukodi bodaboda hizi mbili ambazo zenyewe zitatukosti labda 30,000 hivi kwa moja, si ndio bwana? Sasa tunaingia pale eneo la tukio kama bodaboda.
Na umfahamisha kwamba mimi ndo mjukuu wa Mandondo, yule mganga mahiri wa Tanga.